Sababu 10 za Mungu kutubariki. Sema zipo sababu kuu 10 ambazo Mungu anaziangalia ili kutubariki sisi. Na hebu confess, piga kifua chako mara tatu, sema Mungu hawezi kukosa sababu hata moja ya kunibariki mimi. Sema 10 ni nyingi sana. Mungu hawezi kukosa sababu hata moja. Sema maneno hayo ya kunibariki mimi. Mimi ni mbarikiwa kweli kweli. So zipo sababu 10, nilitaja ya kwanza mpaka ya 9, leo namalizia ya mwisho. Tuko pamoja? Sasa sababu ya 10 ambayo itakuwa ni ya mwisho kwenye mfululizo huu, sababu ya 10 ya Mungu kukubariki wewe au kutubariki, ambayo ni sababu ya mwisho katika mfululizo wa hii semina. Sababu hii ni ili kudhibitisha kazi aliyoifanya Yesu duniani. So you see, so hii haitokani na wewe. Haina kwamba umefanya nini. No. Sababu ya 10 ya Mungu kutubariki ni ili kufanyaje? Ili Mungu adhibitishe kazi aliyofanya Yesu duniani. Kwa hiyo Mungu anakaa anataka adhibitishe kile kitu cha mwanae, si kwa sababu zako wewe, si kwa sababu umempendeza wewe, si kwa sababu umeomba sana, Anafanya hivyo ili kudhibitisha kile kitu au kuconfirm kazi aliyomtuma Yesu. Na labda kabla sijaenda ndani niwaeleze hivi, Yesu alikuja kufanya kazi nyingi. Masikitiko yangu inahubiriwa kazi moja tu. Kilichomleta Yesu duniani ni kazi nyingi sana. Lakini hasa sisi wahubiri tumekomaa na kazi moja tu. Lakini Yesu alikuja kufanya kazi nyingi sana. Na kazi hizi alizokuja kuzifanya Yesu zimegawanyika makundi makuu mawili. Andika. Kazi alizokuja kufanya Yesu duniani zimegawanyika makundi makuu mawili. Zipo kazi za rohoni au ndani naziita, na zipo kazi za nje au kazi za mwilini. Yesu kazi zake ni shilingi yenye pande mbili. Yesu kazi zake ni shilingi yenye pande mbili. Hakuna shilingi yenye upande mmoja ambaye labda upande mmoja una maelekezo muhimu na upande mwingine hauna. Shilingi huwa ina maana kwa pande zote mbili. Upande mmoja una maelekezo muhimu ya kifedha na upande wa pili pia. Kwa Yesu upande mmoja alikuja kuleta faida kiroho au moyoni au ndani ya mioyo yetu au roho zetu, lakini kuna kazi ya kuja kuleta faida nje. Sasa tunamdhani Yesu kama alikuja kutushughulikia tu ndani, na wengi wanamdhani Yesu kama alikuja kugusa tu mioyo yao tu. Lakini Yesu tunapaswa kujua alikuja kutimiliza hata mambo yetu ya kawaida. Ndipo sasa Mtume Petro anaongea jambo zuri sana katika waraka wa Petro, anasema yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Mtume Petro siku moja aliandika akasema, mumtwike yeye fadhaa zenu zote. Neno fadhaa maana yake yanayokufadhaisha. Akasema mtwike yeye Yesu fadhaa zenu zote, kwa maana huyo Yesu anajishughulisha na mambo yetu yote. Kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa Petro, mtwike yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha na mambo yenu yote. Ukiangalia Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7, maandiko yanasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana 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 kwa mambo yetu au mambo yenu. Sasa hapo kuna maneno natakiwa iangalie, rudisha ile andiko. Angalia. Kwanza natakiwa ujue ukimtwika fadhaa zenu zote, maana kinachokufadhaisha ni kipi? Una madeni? Kinachokufadhaisha ni kipi? Unaumwa? Kinachokufadhaisha ni kinachokunyima usingizi, ni kile kinachokunyima raha, ni kile kinachokunyima utulivu. Lakini sio hivyo tu, anasema yeye hujishughulisha sana. Sio kwamba Yesu anajishughulisha na wewe, anajishughulisha sana. Maana yake Yesu mawazo yake yote anaangalia ni namna gani utoke, ni namna gani ufurahi, ni namna gani uwe kama wengine.
Biblia inasema anajishughulisha sana. Piga kelele, sema Yesu anajishughulisha sana na mambo yangu. Sasa tunatakiwa tufahamu, tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anapojishughulisha na mambo yetu, ujue haya ni mambo yetu yote, neno yote maana yake ya ndani na ya nje. Lakini je, ukienda kwenye Zaburi ni zaidi. Maandiko yanasema akusamee dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Magonjwa ni mambo ya rohoni. Magonjwa ukiwa unaumwa uvimbe, ni uvimbe wa rohoni. Mtu akiwa anaumwa kifua kikuu au akiwa anaumwa kisukari, ni kisukari cha rohoni. So maandiko yanasema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 ya kwamba akusamee maovu yako yote, akusamee maovu yako yote. Neno maovu hiyo ni issue ya rohoni. Maovu ni issue ya rohoni. Akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo shilingi imebalance pale. Kuna nje na kuna ndani. Kuna upande wa juu na upande wa chini. So hii ndo kazi ya kuja kufanya Yesu. Tunapaswa kufahamu injili inapohubiriwa, watu wanatakiwa wajue Yesu hakuleta benefit za rohoni tu. Usamehewe tu rohoni, Mungu awe na amani na wewe, alafu ubaki na maisha ya kulialia. No, Mungu hajawahi kufanya kitu kama hicho. Yesu alikuja kwa mambo pia ya mwili ambayo ni mengi. Na miongoni mwa mambo hayo ya mwilini, Yesu alikuja kutufanya tuwe matajiri. You see? Watu wengi ni rahisi, nguvu unayoitumia, nataka nikupe huu ushauri. Nguvu unayoitumia kuamini Yesu alikuja kunikomboa na dhambi, itumie nguvu hiyo kuamini Yesu alikuja kunifanya nitajirike. Tumia nguvu hiyo hiyo. Now, wewe nijaribu upande huu. Wangapi wanasherehekea Yesu aliyezaliwa upande huu? Thank you. Nguvu unayoitumia kuamini Kristo alikuja kukukomboa na dhambi ili uende mbinguni, tumia nguvu hiyo hiyo kuamini Yesu alikuja kuondoa maskini. Nguvu hiyo hiyo. Ngoja nijaribu upande wa pili. Wangapi wanaamini Kristo alizaliwa kwa ajili yao hapa? Msikilize hapa. Nguvu unayoitumia kuamini Kristo alikuja kukukomboa na ulimwengu ili uende mbinguni, itumie imani hiyo hiyo kuamini Kristo alikuja kuondoa umaskini wako. Amini. Wangapi wanaamini Yesu alizaliwa upande huu? Listen to me. Nguvu unayoitumia, bidii unayoitumia ile ile kufanya mambo ya wokovu na kuamini Kristo alikuja kunikomboa na dhambi, imani na bidii iwe ile ile kuamini Kristo alikuja kuondolea umasikini na uishi maisha ya utajiri. Sasa tunafeli wapi? Hapa ndipo tunapofeli. Ni pale ambapo mambo ya kuamini Kristo aliyofanya rohoni, imani ikiwa kubwa zaidi kuliko mambo aliyokuja kutufanyia mwilini, unafeli. Na hiki ndicho kinachotufelisha. Nataka mjue, hiki ndicho kinachotufelisha, kwa sababu huku tunaamini kidogo, na ndio maana unamkuta mtu anaomba sana, unamkuta mtu anaimba sana, unamkuta mtu anahubiri sana injili, watu wanaokoka, lakini anaishi maisha ambayo hata hajui kesho anakula nini. Unakuta anaishi maisha ambayo hajui watoto wanaendaje shule. Huu ni mwezi wa 12 na ubiri leo. Januari kuna watu washaingia Januari. Watu wanasherehekea Krismasi, si ndio? Lakini nataka kuhakikisha kuna wengine washapita Krismasi wako Januari. Kwa nini? Mawazo yao yako shule, ada ya watoto. Hawako hapa. Wengine wako hapa lakini hatuko nao. Wako kwenye meza ya headmaster sasa hivi. Ndugu yangu, hata kumwabudu Mungu kwako kutakuwa affected. Imagine inapofikia hali mtu yuko kanisani alafu anawaza deni, yuko kanisani alafu bado anatetea umaskini na kukataa na kusema usisikize injili za mafanikio. Sasa kinachotutafuna ni kwamba tumeweka imani kubwa sana eneo fulani na huku nyingine imepungua, na Mungu ametuambia kwamba mambo yake tunapokea kwa imani. So tumepunguza imani huku, na lengo la semina hii ni kurudisha imani ya watu waamini kwamba Kristo yule yule aliyezaliwa kutukomboa na ulimwengu, yule yule alizaliwa pia kutukomboa na laana ya umaskini. Inua mkono, sema kwa nguvu. Kama uko hapa unanitazama kwa njia ya TV au unanitazama kwa njia ya mtandao, nataka uongee kwa nguvu, sema imani nilionayo juu ya Yesu kunikomboa na dhambi, nina imani hiyo hiyo Yesu kunikomboa na umasikini. Kama unaamini sema kwa nguvu amen. Yesu tangu anazaliwa, niligusia jana kidogo. Yesu tangu anazaliwa, ngoja nianze hiyo kama pointi ya kwanza. Tangu Yesu anazaliwa alionyesha ya kwamba hataki umaskini.
Na alituonyesha kielelezo ya kwamba yeye amekuja kuleta nini? Mafanikio. Nenda kitabu kile cha Mathayo. Kienda kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa 10 na 11. Maandiko yanasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kuu mno. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kuu mno. Au ni mamajusi, okay? Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, piga kelele, hazina zao. Hazina zao. Tunaona Yesu anapozaliwa zinaletwa hazina. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu. Neno tunu ni zawadi, yani gifts. Wakamtolea tunu. Tunu ya kwanza aliyompa Yesu, dhahabu. Ya pili uvumba. Ya tatu manemane. Now, na hizi zawadi hawakumpa Mariamu mamaye. Walimsujudia Yesu na wakatambua mioyoni mwao huyu ni mfalme, wakatambua mioyoni mwao huyu ni mkuu, mwana wa Mungu, lakini wakasema huyu kinachostahili. Uvumba ni mambo ya makuhani ambao walikuwa wanatumia uvumba kufukiza katika hekalu na kuwapatanisha watu pamoja na manemane. Manemane ni mojawapo ya manukato, lakini dhahabu inawakilisha ufalume na utajiri. So akasema huyu mfalme aliyezaliwa huyu ni mfalme ambaye ni tajiri. Msimuone amekuja binadamu, kajinyenyekeza tu. Ilikuwa ni message, it was a prophetic message kwamba huyu ni mfalme ambaye ana kila kitu. Day one Yesu anazaliwa, anashika dhahabu. Unaonaga mtoto anavyozaliwa, watu wanakuja, wanaweka mkononi, wengine anaweka 10,000, wengine anamwekea huwa wanawajaribu. Nimeona kule vijijini kwetu walikuwa wanawajaribu kama mtoto atakuwa mfanya biashara. Mwingine akimpa hela anatupa, mwingine anaishikilia. Yesu waliona kitu ambacho anaweza kushika ni dhahabu. Yaani Yesu wakaona kitu gani ambacho anaweza kushika. Na walipokapa dhahabu wakasema ya, huyu ni mfalme wa kweli. Wakajaribu uvumba. Kuvumba maana yake ikaonyesha yeye ni kuhani wa kweli. So Yesu ni kuhani, sio kama makuhani wetu wa leo. Ni kuhani na ni tajiri. Lakini kuna makuhani na wana vilaka. So Yesu alithibitisha mimi ni kuhani, lakini sio kuhani masikini. No. So tangu day one Yesu anazaliwa anaonyesha kwamba Mungu alimleta kama mfalme ambaye anatawala, mwenye uweza na utajiri. Ndio maana alipokuja duniani kuifanya kazi sasa pale msalabani akajifanya hana kitu ili si tuwe na kitu. Lakini tangu anazaliwa alituonyesha ishara kwamba mimi sio masikini, isipokuwa tangu sasa nitakapoanza kukua ninaweza nikaishi maisha kimasikini kwa ajili yenu, lakini mimi sio masikini. Wakorinto wa pili 8 mstari wa 8 hadi wa 9. Maandiko yanasema, sineni ili kuamuru, bali kwa kadiri ya kwa bidii ya watu wengine najaribu unyofu wa upendo wenu. Mstari wa 9. Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nani? Neema ya nani? Sasa ngoja usikize hiyo neema ina nini. Maana watu wengi wanaposikia neema wanajua neema, neema, neema imefunuliwa, neema ya wokovu, wanaishia pale. Lakini wimbo unatakiwa endelee, neema ya utajiri. Na kwa wengine ukiimba hivyo unaonekana hujaokoka. Neema ya utajiri. Lakini neema inayozungumzwa hapa sio neema ya wokovu. Ni neema ya utajiri. Twende kazi. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ipi? Jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Aya. Hii ni neema ya nini? Ni neema ya uponyaji? Ni neema ya wokovu? Ni neema ya nini? So watu wanamhubiri Yesu upande mmoja tu. Ukitaja neema anakuambia neema ya wokovu. Ukitaja ushindi anakuambia ushindi wa kiroho. Kuna Wakristo wanaamini Yesu hawezi kuwasaidia hata akashinda kesi mahakamani. Ushindi wao wanakuambia ni ushindi wa kiroho tu. Wanadhani hahusiki na maisha yetu haya. Wakorinto wanasema hivi, mmejua kuna neema special ya Yesu, ambayo neema Yesu alijifanya maskini japo ni tajiri. Tajiri kivipi? Alipozaliwa alituonyesha show kwamba mimi nayezaliwa ndo hivi, ambaye mimi dhahabu ni yangu.
Lakini maisha nitakayokuja kuishi, hata kama mtaniona naishi kitajiri, si kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yenu nyie. Nina hambo kwa ajili yenu nyie, ili maisha nitakayoishi ninyi muwe matajiri kwa umaskini wangu. Rudisha andiko hilo. Maana akasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Kwa hiyo Biblia inasema ni kama aliact. Ndio maana akazaliwa kama sisi, akatembea kama sisi, lakini siku anazaliwa ya kwanza aliwaonyesha watu, mimi ni hivi. Baadaye akaanza kuishi maisha ambayo ni kama ana act, maisha ni kama vile hayuko kama tajiri. Biblia inasema aliyafanya ili akae na sisi, atuletee neema yake. Maandiko yanasema jinsi alikuwa kama masikini ingawa ni tajiri, kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa masikini wake. Nao Yesu alikuja tuwe masikini tuwe matajiri. Swali langu, mbona haya mambo hayahubiriwi? Utasikia wanakuambia eli maskini wa roho. Biblia haijawahi kusema eli maskini wa bank account. Biblia inaposema masikini, sisi kuwa maskini sio maskini wa material things. Ni masikini maana yake wahitaji wa rohoni, ili tupate, sio nje. So Mungu anapokubariki wewe wakati mwingine si kwamba ni wewe anakuangalia kama wewe, anataka aidhibitishe kazi aliyomtuma mwanae duniani. Na kazi aliyomtuma mwanae duniani ziko nyingi, mojawapo ni inaendana na semina yetu, ni wewe kuwa tajiri. Ninamuomba Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, adhibitishe maneno yake, adhibitishe kazi ya mwanae, akufanye tajiri, akuweke utajiri, akufunike kwa utajiri, akufunike kwa utajiri. Ni neema iliyokuja. Na Biblia inasema sio utajiri wa kubabaisha, ni neema. Na neema kazi yake sio nguvu yako, sio uwezo wako, sio bidii yako, ni mamlaka ya Mungu ikuwezeshe. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe uipate ile tenda kwa neema. Mungu akuwezeshe upate kile cheo kwa neema. Mungu akuwezeshe umiliki ule mgodi kwa neema. Mungu akuwezeshe ujenge ile nyumba kwa neema. Pokea! Neno gani nalipenda pale? Biblia inasema neema utajiri. Nini maana neema? Neema maana yake ni uwezo usiotokana na nguvu zako, ni uwezo usiotokana na hekima yako, ni uwezo usiotokana na bidii yako, ni maana yake is simply neema. Unajua maandiko yanasema katika Warumi ya kwamba inapohesabiwa neema huwa sio kwa nguvu ya mtu wala sio kwa uwezo wa mtu, bali ni kwa yule atakaye. Neema ni uwezo wa yule anayekuwezesha, sio uwezo wako wewe. Mwambie mwenzako, neema ni uwezo wa mwingine kutenda kwako, sio uwezo wako wewe kutenda. No. So neema, unapotaja neema maana yake ujue ni mwingine anayetenda. Biblia inatoa mfano wa neema katika kitabu cha Warumi na kitabu cha Galatia. Inasema kwa mtu anayefanya kazi na akalipwa mshahara haitwi neema, inaitwa haki yake. Maandiko yanasema mtu anayefanya kazi na akalipwa ujira au mshahara, ule mshahara haitwi neema, ni nini? Ni haki yake. Lakini kwa asiyefanya kazi, mwisho wa mwezi mtu akaja akasema hivi, nimejisikia nimewalipa wafanyakazi wangu wote na wewe ufanye kazi, nimejisikia na wewe nikupe hela. That is grace now. Unajua maana ya neema? Umeelewa? So Biblia inasema kuna neema utajiri, maana yake nini? Maana yake you don't qualify for it. Hiyo nafasi ya kazi hujaitafuta. Hawajaelewa, nijaribu hapa. Ninachokuhubiri ni kwamba katika neema ambazo Yesu alikuja nazo, akafa msalabani, moja ya neema ambayo Biblia inahitaji inaitwa neema ya utajiri. Tunaposema Yesu kazaliwa kama leta neema duniani, na Biblia inasema katika kitabu cha Tito, neema ya Mungu yaokoayo wanadamu yote imefunuliwa. Hii neema inaitwa neema ya wokovu kwa mujibu wa kitabu cha Tito, na ndio neema inahubiriwa peke yake. Neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, naye tukataza ubaya wa kila namna tupate kuishi maisha ya utauwa katika ulimwengu wa sasa. Hii inaitwa neema ya wokovu, ambayo mtu anaokoka kwa neema kwa mujibu wa kitabu cha Efeso sura ya 2 na mstari wa 8. Biblia inasema si kwa nguvu zenu wala si kwa matendo, bali kwa neema ya Mungu. Hii inaitwa neema ya wokovu. Lakini tunatakiwa ni tujue na nahubiria kwa nguvu, ipo neema ya utajiri nyingine. So Mtume Paulo aliandika ujumbe kuambia Korinto, akasema mmejua neema ya Kristo Yesu ilivyokuwa nyingi, haishii tu kwenye wokovu, bali neema ya Kristo Yesu hii inaweza kukuletea utajiri na ikawafanya walio masikini wakawa matajiri. Hii neema haihubiriwi ndugu zangu. Na wengi hapa pia mna imani kwamba mnaweza kuwa matajiri, sikatai, lakini hamuamini kwamba kuna neema ya kukufanikisha.
Unafikiri bidii yako, sio bidii yako. Angalia Warumi 4. Lakini kwa mtu anayefanya kazi, kwa mtu anayefanya nini? Lakini kwa mtu anayefanya kazi ujira wake hauhesabii kuwa ni neema. Ukishafanya kazi, mtu usije ukafanya kazi akakwambia kwanza nakulipa kwa neema. Nimefanyia kazi, nipe hela yangu. Usinyanyaswe na mtu akakwambia kwanza hii kazi nimekupa kwa neema, wewe nimefanyia kazi. Lakini kwa mtu anayefanya kazi ujira wake, neno ujira ni mshahara. Mshahara wake hauhesabii kuwa ni neema bali kuwa ni deni. Maneno mengine anasema bali kuwa ni haki yake. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, yani amekaa tu, hana kazi, hajaajiriwa. Neno asiyefanya kazi haimaanishi mvivu. Inamaanisha hajaipata hiyo kazi. Lakini kwa mtu ambaye hajapata kazi, bali anamwamini yeye ambaye amemhesabia haki, asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa ni nini? Ni haki. Imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa ni nini? Ni haki. So kuna watu wengine ambao si neema kwao kwa sababu wamefanyia kazi. Kwa lugha nyingine anaposema hivi, hii haki inayozungumzwa hapa inaitwa haki ya neema. Pointi yangu ni kwamba mnapokuwa mnafanya kazi, mjue si bidii yako itakayokutajirisha. Kama unielewi, muangalie mtu mmoja ambaye anafanya kazi asubuhi anatoka mpaka jioni na hana kitu. Leo nimekuja kuletea injili tofauti. Mungu atakutajirisha kwa neema yake. Hivi unaijua neema? Lakini neema ni ile unakuja asubuhi unaambiwa, unaitwa Ikulu. Unaanza, Mungu wangu nimefanya nini? Hivi nimekosea nini? Unaadi unagoma. Wanakuambia hapana, ni amri. Ukifika hapa wanasema tumekuona hivi na hivi na hivi, tunataka kufanya hivi. Na unajua kule hamna no. Huwezi kusema hapana. Hakuna siwezi. Ikulu imesema. Sasa kuna watu mtakuwa mnaitwa na kampuni. Naongea kama naongea lakini itatokea. Kuna watu mtakuwa mnaitwa na kampuni. Kampuni yetu imekaa. Sasa tu, yani kuna vitu vingine mpaka unajua ni Mungu. Wamekaa wamekuangalia saa ngapi? Hapana, unajua kitu mimi sijakisomea. Tutakufundisha. Yaani wanakukomalia ni kama vile wamekuita kukuua vile, yani hata uelewi. Yaani watu wanakukomalia kama wanataka kukupa sumu. Unajaribu kujitetea, nilikuwa na mpango wa safari, nakwambia hiyo safari tutakucompensate. Warumi 4:16. Maandiko yanasema baraka tunayopokea Abraham, tunapokea kwa imani, not only imani lakini by grace. Na angalia, kwa hiyo ilitokea katika imani iwe kwa njia ya neema. Kwa njia gani? Wangapi wanaamini baraka ya Ibrahim? So Biblia inasema kuamini hatuishi kuamini. Tutapokea baraka ya Ibrahim, on top kuna neema inakuja kukuwezesha. Do you know kuna watu wengine wamekuwa kiamini okay na baraka ya Ibrahim afa iji, kuna neema inakosekana. Leo nataka ombi letu kuwa kubwa iwe ni neema ije juu yako. Katika unachokiamini neema. So inawezekana mtu akawa anaamini kwamba naamini kuna mtu atanisaidia. Naamini kuna jambo litatokea, lakini lazima ije grace. Kwa hiyo ilitokea katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Wazao wa nani? Wazao wa Ibrahim. Si kwa wale wa tohara tu ambao ni Israeli, ila na kwa wale wa imani ambao ni sisi, imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote. Kwa maana anasema wote mnaoamini mbaraka wa Ibrahim tunauamini. Kwa hiyo tayari imani tunayo, lakini Biblia inatupa jibu kwa nini hiyo baraka ipo. Biblia inasema panahitaji pawe na neema juu. It's my prayer. Na tukishataja neema ni ya Yesu Kristo tayari. Neema ya Yesu Kristo ije juu ya imani ulionayo, ikuletee hicho unachokiamini. Swali, unaamini juu ya nini? Neema iweko juu yako. Neema iweko juu yako. Neema iweko juu yako. Mtume Paulo akamaliza kabisa akasema, Yesu Kristo alikuwa masikini ili tuwe matajiri. Lakini how? Biblia inasema neema yake. Kwa kuna neema ya kukufanya uwe tajiri, sio bidii. I pray today, wale mliohangaika sana, mliofanya kazi sana, unaweka mkono hapa, unaweka mkono hapa, hamna cha kuonyesha. Kilichokosekana ni nini pale? Grace. Una imani unayo. Wengine wanakuambia mtumishi, mimi imani ninayo, mbona? Mbona naamini mbaraka wa Ibrahim, lakini mbona sina? Neema imepungua. Na Biblia inasema mtapokea neema juu ya neema. Neema iongezwe. Nasema neema iongezwe. So katika neema ambayo Mungu aliileta duniani, mojawapo ni utajiri. Kwa hiyo hakubariki tu, anakubariki kudhibitisha neema ya mwanae.
Ili watu waseme ya, hii kweli nimeipata kwa neema. Kama Mungu anavyosema, kama mtu anavyosema nimepona kwa neema. Kama mtu anavyosema nimebariki, I mean nimeokoka kwa neema. Itafika mahali mtu anasema nimebarikiwa kwa neema. Siku utakapoitwa unaambiwa huu mgodi wako ndo utakumbuka mahubiri yangu. Luka 4:18 mpaka 19. Tuone Yesu wakati anaanza kuhubiri alisemaje? Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenituma, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Now, angalia kazi za Yesu pale. Kuna kuhubiri masikini, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Na ukienda chini pale kutangaza mwaka wa Bwana. Lakini kundi la kwanza ni watu gani? Nauliza, kundi la kwanza ni watu gani? So Yesu wakati anakuja duniani, fikira yake ya kwanza ilikuwa ni juu ya maskini. Swali langu, kwa nini bado wewe ni maskini wakati Yesu alikufikiria wewe kwanza? So Mungu anapokubariki anakuja kudhibitisha kazi ya mwanae. Ipi? Hii hapo. Mwanae alikuja kuwafungua waliofungwa, vifungo vinaondoka. Mwanae alikuja kuwafungua vipofu wapate kuona. Mwanae alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haya yote tunayakubali. Hiyo maskini na shida gani? Anasema katika yote, orodha yote, cha kwanza kuwatangazia maskini habari njema. Kwa nini maskini ndio walikuwa wa kwanza? Kwa sababu kipindi kile mtu maskini alikuwa anakuwa isolated. Mtu maskini alionekana hafai, hakufikiriwa. Ndio walikuwa ni watumwa hawa. Maskini ndio walikuwa vibaraka hawa. Yesu akasema injili inaanzia kwao. Oh. Wagalatia 3:13 mpaka 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Sasa kuna watu wako makanisani leo nasikia kwetu kuna laana umaskini. Swali langu, umeokoka hujaokoka? Laana ni laana. Kuna laana za magonjwa, kuna laana ya umasikini. So laana za aina zote Kristo aliyekuwa mtini ili ziishe. Swali langu, mbona hii ya umasikini ni ngumu kutoka? Shida ni nini? So Mungu anathibitisha kwamba mwanangu nilipompeleka msalabani alikuja kuondoa laana zote. So lazima afike eneo akubariki kudhibitisha kwamba hiyo laana iliisha msalabani. Nyosha mkono juu, sema laana zote, ziwe za magonjwa, ziwe za vifungo, ziwe za umasikini, zilibebwa pale msalabani. Kwa hiyo wewe laana umasikini, huna uwezo wa kukaa kwangu. Ili dhibitike kazi ya Mungu inafanyika, ni lazima laana umasikini achie. Simama juu, simama juu, simama juu. Tunamaliza hili somo kwa maombi makubwa. Sema kwa jina la Yesu, ewe laana umasikini, achia familia yangu, achia ukoo wangu, achia watu wangu. Kristo alikuja duniani ili akomboe maskini. Tena kundi la kwanza alikuja kuhubiri habari njema kwa masikini. Hakuwa na uwezo mwingine wowote wa kuwafanya maskini na furaha zaidi ya uwezo wa kuwapa utajiri. Alinipa utajiri mimi, aliondoa laana yangu mimi kama imani yangu inavyoamini. Aliondoa laana ya dhambi kama imani yangu inavyoamini. Aliondoa laana ya magonjwa, imani yangu inaamini hivyo hivyo. Aliondoa laana ya umasikini. Na Wakorinto wanasema alijifanya masikini akanipa neema mimi, akanipa neema mimi nikawe tajiri kwa jina la Yesu. Ewe laana achia. Somebody pray, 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 pray. Kemea laana za umasikini.
Yes, make a prayer. Kemea hiyo laana ya umaskini, kemee in the name of Jesus. Hiyo laana ya umaskini, make a prayer, make a prayer. Yes. Kabaya shakapa. Hiyo laana ya umaskini tunaikemea. Laana ya umaskini tunaikemea. Hiyo laana ya umaskini tunaikemea. Iliyokaa kwenye maisha yetu tunaikemea in the name of Jesus. Hiyo laana ya umaskini tunaikataa juu ya familia zetu, kwenye maisha yetu. Hiyo laana ya umaskini sio sehemu yetu. Maya saka kapaya baladebo osha lepre leproso prete leprado vida anta maya basaka palariama leproso pretiliviita jelepraso pre enteleviga prako shata kapali kapela reproso pre itelevali gusha ishata kapali kapela endo soto kopriza laba shalamande prazuviida leshata kapa. Hiyo laana tunaikataa, hiyo laana tunaikataa, hiyo laana tunaikataa. Maya kapaya soto kopleleba shelele proso preida ba mendika supre etiviida karabaya sakapala Endo sheteke prozolila elo sarama apalalia mande mero saprakataya baata lesaka pala ateleloza ishapala leme elo zupre etelevila ela supre elikadushe lepala lesotala adelelebosha inda supre entelevili anteliga zova shelika tuske lebaata erabasho pale italiga era prando supre entelevila lesoko pre etelevila raproso pre epra lanso kopela ishapa.
In Jesus name.
Amen.
Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 9. Bado tunaomba, tunaomba, bado tunaomba, bado tunaomba. Bado tunaomba. Now Mungu akuja kumfanya mtu mmoja kuwa tajiri. Biblia inasema anapogawanya utajiri wake anautapanya. Now we are going to pray. Prayer point itakuwa kwamba Mungu ndani ya familia yangu wafanye wengi kuwa matajiri. Unasikia mlivyo wa binafsi? Mungu ndani ya ukoo wangu wafanye wengi kuwa matajiri. Ndani ya kanisa letu wafanye wengi kuwa matajiri. Ndani ya waaminio wafanye wengi kuwa matajiri. Neno kutapanya maana yake ni kudistribute. Tusome wote. Amewapa masikini au amempa masikini? Ni wangapi? Mungu anawapa kwa namna gani? Neno kutapanya, nataka uombe ukiwa unajua unachokiombea. Neno kutapanya ni ile, yaani Mungu anarusha tu. Oh. Mungu akuja kuwafanya watu wachache kuwa matajiri. Upande ubado. Mungu akuja kufanya watu wachache kuwa matajiri. Angekuwa matajiri anafanya sasa angewagawia. Neno kugawa maana yake una select. Lakini Mungu hajagawa utajiri, ametapanya. Jamani, kwenu lazima pawepo matajiri. Kwenu lazima pawepo matajiri.
I receive.
Inaongozema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu ambaye alikuja msalabani na kwa njia yake Mungu akatapanya, akatapanya, akasambaza, akasambaza utajiri ili masikini wasiwepo kwenye familia yangu. Omba familia, fanya familia yangu utajiri utapanywe, umasikini uondolewe. Pray kwa ajili ya familia yako. Tapanya utajiri, tapanya, yes.
Pray for your family. Utajiri utapanywe kila kona, kila eneo, kwa mtu yoyote, kuanzia watoto, watu wazima, wazee, ndani ya familia yako. Make a prayer, make a prayer. Asiwepo masikini nyumbani kwako, asiwepo masikini kwenye ukoo wako. Just make a prayer kwa kumaanisha, make a prayer kwa imani, make a prayer kwa ujasiri. Utajiri unatapanywa nao. Maya saka pala digo shupra ata liga pa. Unampata huyo baba yako, unampata huyo anko wako, unawapata watoto wako.
Tapanya, tapanya.
Yes. Parasaka tayaba. Tapanya huo utajiri, tapanya, tapanya. Ukiweza kutaja jina taja. Utajiri uende kwa fulani, taja. Kila mahali. Yes, in the name of Jesus. Kaya ba shaka payaba. Paraba sotoko peketa baada. Lepro sopra ida la viga mande liprada. Masoko pre ite le viga lipra ate. Sharabaha shopre ete le vila. Shelipra zopra ante viliida.
Fanya mikono hivi. Fanya omba ukiwa unasema utajiri utapanywe. Utajiri kama kutapanywa, uelewe maana kutapanywa. Tumia neno kudistribute. Utajiri uwe distributed kwa ndugu zako, kwa kaka zako, kwa wadogo zako. Kila mtu maskini mtaje jina. Utajiri, tapanya utajiri huo. Tapanya, tapanya. Yes. La kapakarada baba baba. Hata kwa yule asiye na uwezo, neema utajiri mfate. Maana ni haki ya Mungu. Ndio kazi aliyokuja kufanya Yesu. Na Mungu anathibitisha kwa kuwafanya matajiri. Mungu lazima athibitishe kazi ya mwanae Yesu. Lazima athibitishe. Yesu hakuzaliwa tu ili tuimbe nyimbo. Yesu hakuja duniani ili tusherehekee Krismasi. Alikuja duniani ili neema yake itapanywe. Na moja ya neema yake ni neema utajiri. Kwa mjibu wa Korinto, ni neema utajiri. Neema itapanywe. Ni neema, sio uwezo wa watu, sio elimu zao. Sizungumzi elimu za watu za kuwapa utajiri. Nazungumza neema ya kuwa tajiri, neema ya kuinuliwa itapanywe. Oyo, weka mikono yako, tapanya, tapanya, tapanya. Neema itapanywe. Yes.
Fanya zaidi ya hapo, ongea zaidi ya hapo, omba zaidi ya hapo. Yes. Hiyo neema itapanywa, neema ya utajiri.
In Jesus name.
Amen.
Remember, huu ndio mwisho wa seminar. Kwa we need to pray.
Hatuwezi kusikiliza tu tukasikiliza tunao, tuna seal kile tulichokipokea kwa maombi. Na maombi yetu ni simple, we want to be rich. Nina imani tangu pointi ya kwanza mpaka ya mwisho, hata kama ulikuwa uamini amini au unaona labda kuwa utajiri ni kujiinua. No, utajiri sio kujiinua, ni haki yako. Oh, niongeaje mnielewe? Wewe kuwa tajiri sio kujiinua. In fact, ukiwa tajiri unathibitisha kazi Yesu aliyofanya. Hiyo ndio point yetu ya mwisho leo, kwamba unapokuwa tajiri inathibitisha kile Yesu alichokuja kufanya. Alileta neema ya wokovu, nijibu wote yes. Nijibu wote. Alileta neema ya wokovu? Alileta neema ya uponyaji? Alileta neema ya kufungua vifungo? Alileta neema ya utajiri? So unataka hivi vitu viende sambamba. Kitu ambacho watu wako juu, Yesu kaleta neema gani? Tunaposema Yesu amezaliwa au Yesu alikuja duniani kuteswa, akaenda msalabani, alipogawa neema, usisahau tangu leo, jua mojawapo ya neema alizoachia inaitwa neema utajiri kwa mjibu wa kitabu cha Korinto. Na uzuri zaidi wa Korinto hiyo hiyo inatuambia hivyo, Korinto wa pili 9:9, kwamba hii neema inaweza kuwa distributed. Na ikiwa distributed, Biblia inasema ni wa masikini wengi wa matajiri. Niwekee amplified hiyo andiko hilo, tunaendelea kuomba. As it is written, he, yani Yesu, benevolent person, scatters abroad. I like that. Scatters abroad. Neno abroad maana yake kupita mipaka. Maana yake kama kulikuwa na mipaka imewekwa ya kwamba tajiri ni huyu huyu tu, mipaka inavunjwa leo.
Oh yes.
Biblia inaendelea kusema he gives to the poor his deeds of justice and the goodness and the kindness and the benevolence will go and endure forever. Kwa hiyo mimi ninachotaka, kama kulikuwa na boundary iondolewe. Nasema hivi, huu tajiri uende abroad, uvuke mipaka, uende hadi kwa wajukuu, uende hadi kwa vitukuu, uende hadi kwa watoto wa watoto wako.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kila mipaka iliyowekwa lazima ivunjwe.
Oh yes.
Sema kila mipaka ya kutokufanikiwa, ya kutokutajirika, vunjika, vunja mipaka, vunja mipaka.
Vunjika.
Kwenda abroad ni kuvunja mipaka, ni kuvuka mipaka, vuka mipaka, vuka. Fanya vitendo, vunja boundary. Haiwezekani kuna tajiri mmoja kwenu tu. Haiwezekani kuna tajiri mmoja wote maskini. Vunja mipaka. Yes, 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 yes.
Yes, vunja, vunja hiyo mipaka, vunja. Yes, yes. Kila aina ya mipaka inayowazuia, fanya ishara kwa nguvu, kwa imani. Hiyo mipaka inavunjika. Hiyo mipaka iliyowekwa kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Yes. Kaba ya saka payaba.
Pray, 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 pray. Scatter, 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 scatter utajiri. Scatter utajiri. Sambaza, sambaza, sambaza. In Jesus name.
Amen.
Biblia inasema nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Lakini neno pale tunaloliangalia pale sio utajiri. Utajiri tayari tumeshapokea. Ni neno pale utamkumbuka Bwana Mungu wako. Inua mikono miwili, sema Baba, wapo watu wengi ambao wameonyesha mfano mbaya katika jamii na katika kanisa, ambapo ukiwabariki wanatumia mali hizo kukufuru, wanalisahau jina lako. Hata kama walikuwa wanaabudu wanaacha kuabudu. Lakini kwangu mimi najiombea mapema, mali zikija sitakumbuka kuomba, nitaanza tu kuwa busy na mali. Najiombea mapema kabla mali hazijaongezeka. Naomba nisikusahau. Prayer. Jiombe, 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 jiombe. Jiombe, omba maneno. Haya maneno ni muhimu. Yatakusaidia ukiwa na mali. Roho Mtakatifu atakurejesha kwenye uwepo wa Mungu. Omba. Mali zinalewesha. Mali zinalevya. Mali zinalewesha watu. Mali zinaleta kiburi. Omba usiwe na kiburi. Omba usimsahau Mungu. Somebody pray. In Jesus name. Nyanyua mkono sema, Baba, nimefundisha utajiri. Na mwaka unaokuja kama alivyotabiri nabii Prophet Shepherd Bushiri Major One, ni mwaka wa kubarikiwa. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unisaidie.
Ninapopata mali, wazo la kwanza liwe ni ufalme wako. Prayer.
Yes, jiombee, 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 jiombee. Clap your hands and pray. Maanisha hayo maneno unayoomba kwamba Mungu akusaidie utakapopata mali, ukumbuke ufalme wake, ukumbuke kazi yake, usimsahau.
Yes, maanisha.
Just make a prayer. Mwambie Mungu akusaidie atakapokutajirisha, usimsahau, usisahau kazi yake, usisahau ufalme wake. Le supretele kushka praate via le kaparadosko preete vidi anta rabashata kapala ida lela lida.
In Jesus' name.
Amen.
May God bless you. Na huo ndio mwisho wa semina yetu.